Baba Mungu, nakushukuru kwa uwepo wako leo. Mungu wangu, nakushukuru kwa ahadi uliyotupa juu ya uwepo wako katika maisha yetu, kwamba ndani yako kuna furaha tele. Mungu, wewe huwaponya waliovunjika moyo na kufunga jeraha zao. Ndani yako hakuna kuchanganyikiwa, hofu au maumivu, lakini ndani yako tulipata amani yetu, uponyaji wetu, tumaini letu na uzima wetu. Yesu, wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Tunakutazama katika mambo yote. Bwana, tunataka kukuona wewe ni mwema. Baba Mungu wa mbinguni, tunataka kuona upendo wako, utukufu wako ukifunuliwa. Tunataka kumwona Yesu ambaye alikuwa, yule aliye na yule anayekuja. Tunataka kukuona wewe Yesu jinsi ulivyo kwa neno lako. Kwa hivyo Bwana, tunaomba ufunuo katika kila moyo leo. Mungu Baba, tunaomba leo umwange roho yako juu ya mtu huyu na juu ya familia yake. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Tuombe maombi haya. Baba Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako katika maombi leo. Nakumbuka nguvu na upendo wako mkuu. Wewe ndiye muumba wa kila kitu na hakuna kisichowezekana kwako. Wewe ndiye chanzo cha maisha yote na mtoaji wa zawadi njema. Wewe ndiye unayeweza kuponya kuvunjika kwetu na kurejesha roho zetu. Ninaomba kwamba ungeonyesha huruma yako kwa wale wote wanaoteseka hivi sasa. Wafariji walio na huzuni na uwape tumaini la kesho iliyo njema. Waimarishe wale wanaokabili changamoto ngumu na wasaidie kushinda kila kizuizi katika njia zao. Wahudumie wale wanaohitaji na kuwapa rasilimali wanazozihitaji. Bwana, naomba kwamba ungeleta amani katika ulimwengu wetu wenye matatizo. Uponye migawanyiko inayotutenganisha na utusaidie kuonana kama ndugu na dada katika Kristo. Utupe hekima na kujua jinsi ya kupendana na kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya wote. Ninaomba uibariki dunia hii kwa neema na rehema zako.
Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa zawadi ya uhai. Asante kwa baraka zako juu yangu na wapendwa wangu. Asante kwa faida zako za utoaji, uponyaji na kibali. Asante kwa kuwa unaweza kuleta matumaini katika nyakati ngumu zaidi, ukinitia nguvu kwa kusudi lako. Asante kwa upendo wako, msamaha, rehema na neema. Asante kwa kuwa uko nami kila wakati na hautaniacha kamwe. Uifanye upya roho yangu, nijaze amani na furaha yako. Asante kwa ulinzi wako usiku na mchana. Ninakupa sifa na shukrani kwa kuwa wewe pekee unastahili. Asante Mungu, katika jina la Yesu.
Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa rehema zako kwetu. Baba, tunakuja mbele ya upendo wako kwa shukurani nyingi. Kama neno lako linavyosema, tunaingia kwenye milango yako kwa kushukuru na tunaingia katika mahakama yako kwa sifa. Tunakushukuru Baba. Tunalibariki jina lako wakati huu Baba. Bwana, tunapotoa shukurani hizi kwako Baba, tunaomba kwamba Tusisahau kamwe. Tukumbuke neema yako na rehema yako kwetu siku nzima na kila dakika ya hali. Asante Bwana kwa yote. Asante kwamba huruma yako inafanywa upya kila asubuhi. Uaminifu wako na fadhili zako ni mkuu, e Bwana. Sijui ni nini kitakachotokea leo na ni kiasi gani nitamaliza, lakini wewe unajua. Kwa hivyo ninakupa siku hii. Nijaze na Roho Mtakatifu yako Bwana. Asante kwa baraka na neema zako zinazoendelea. Bwana, nisaidie nikuamini zaidi. Nisaidie kuamini mpango wako wa maisha yangu Bwana. Nisaidie niache kuwa na wasiwasi kuhusu yale ambayo yanaweza kutokea au yasitendeke katika siku zijazo, kwa sababu unajua iko mikononi mwako. Naomba nikubali na niridhike na chochote umepanga. Katika jina la Yesu, amina.